Mafunzo ya ufundi Dr. Shukuru Kawambwa amesema kuwa wahitimu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Kampala jijini Arusha watasajiliwa rasmi na Baraza la Wafamasia nchini na hivyo amewataka kurejea madarasani. Dr. Kawambwa amewaambia waandishi wa habari bungeni mjini Dodoma wakati akitoa taarifa ya pamoja na Waziri wa Afya Dr. Seif Suleiman Rashid juu ya mgogoro uliokikumba chuo kikuu hicho kishiriki cha kimataifa cha Kampala. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa taarifa ifuatayo.
Mgogoro uliokikumba Chuo Kikuu Kishiriki cha Kampala KIU kwa wanafunzi wake wa kitivo cha sayansi za afya kugomea masomo wakidai kutotambuliwa kwa programu za ufamasia zinazotolewa chuoni hapo zaidi ya miezi miwili iliyopita unaelekea kupata ufumbuzi. Hii ni baada ya wizara mbili husika kukaa pamoja na kutoka na taarifa ya pamoja. Akisoma taarifa hiyo mbele ya waandishi wa habari, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Seif Selemani Rashid amewaambia kwamba mawaziri wote wawili wamekubaliana kumaliza swala la usajili wa kitaaluma na kitaalamu katika tasnia ya ufamasia chuoni hapo.
Mawaziri wote wawili tumekubaliana kumaliza suala la usajili wa kitaaluma na kitaalamu katika tasnia ya ufamasia ya Chuo Kikuu Kishiriki cha Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala, Dar es Salaam. Eneo la kwanza ni kuhusu usajili wa wahitimu wa programu za astashahada na stashahada za famasia. Kwenye eneo hili, cha kwanza, programu za kitaaluma za famasia zinazotolewa na chuo kikuu hiki katika ngazi ya stashahada na stashahada zinatambuliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yani NACTE. Wahitimu wa programu za famasia za Chuo Kikuu Kishiriki cha Kampala watasajiliwa na Baraza la Famasia kwa taratibu za kisheria. Taratibu za usajili zitahusisha ufuatiliaji na usimamizi kazini kama itakavyoratibiwa na Baraza la Famasia.
Akizungumzia utata uliowakumba wanafunzi hao kutotambuliwa kwa taaluma wanayosoma na hivyo kuingia kwenye mgomo, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa anafafanua.
Wahitimu hawa watasajiliwa na Baraza la Famasia, na wale wanaoendelea na masomo wawe na uhakika kwamba watakapomaliza usajili wao wataupata. Na waomba kwa heshima na taadhima wanafunzi wa chuo kikuu, chuo kishiriki cha Chuo Kikuu cha Kampala Dar es Salaam warudi madarasani waendelee na masomo. Waziri wao wa afya ni huyu hapa ambaye mwenye bodi ya famasia akiwahakikishia hilo, na mimi mwenye taasisi za ithibati nawahakikishia hivyo. Naomba iwe amani, wanafunzi waendelee na masomo yao na wazazi waweze kutulia, kuendelea na maisha yao. Asanteni sana na washukuru nyinyi.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.